walikuwa wanafirwa kimya kimya kwa sababu wanaona no maaibu, hawaendi kutangaza, hawaendi kusema, wanaenda naye taratibu. Ah, we usiseme hiyo, utaumbuka kaka, watu watakuonaje? Waganda na Wakenya walikuja kutueleza ukweli bwana, mkiona watu wanakamatwa wanafirwa. Kama wao wakapasua ukweli bwana. Kama mtaniona shoga, acha mnione shoga, mimi nitaongea ukweli. Yes, hawa jamaa wakikamata watu wanawafanyia moja mbili tatu, ndivyo tulivyofanyiwa. Ndo
Shule kaka, kaka Ruge, shule hakuna usenge unaupata kwa sababu ya kubakwa. Usenge ni maamuzi ya mtu kwamba mimi nataka niwe msenge. Hakuna usenge mtu anaupata kwa sababu ya kubakwa. Shule tuna jamii ya hovyo, ndio maana kina Heche wanapata tabu, inabidi waende uwanjani waanze kufungua darasa. Kwa hiyo wale wenzetu wana shule, mtu anaona ameumizwa, lakini haelewi maskini, kwa sababu hana shule, anaona bora aumie ndio uamuzi sahihi. Sio kweli hata kidogo. Wewe huwezi ukanibaka mimi alafu mimi niogope kusema kwa sababu nikisema wewe utasema tayari mimi nimeshakuwa msenge. Tuendelee kaka Ruge.
Yes, exactly, ndio huo ni ukweli. Wakenya hawa wasingelikuja kutufungulia njia na huyu yule Mganda dada, tusingelijua watu vitendo wanavyofanyiwa na Mafwele. Kumbe Mafwele Mtanganyika ametukuka katika masuala ya kwenye hivyo vitu, kuchezea tope la watu kubababaki
Neno moja tu Ruge, unajua sometimes unaongea mpaka unanichekesha.
na
Yaani haki ya Mungu, yaani nacheka peke yangu huku nilipo.
Te, kama naweza kufurahisha watu wengi kwa sababu tuna maandamano tuna nini, kama utaweza kusmile kwa sababu mimi ninachokiongea, ise ni Mungu ametukutanisha ise, ni raha kweli kweli, kwa sababu maandamano yanatupasua ubongo, yani kwamba lazima hii ngoma lazima ifanyike, huyu bibi lazima aondolewe. Mimi nilikuwa nasema hivi, tukikumbuka tulipopitia mambo mengi, mengi yamesababishwa. Yani vitu vinasababishwa ili vitokee. Mungu ametuonyesha haya, mengine tusingeyajua. Mimi naambia ni ukweli, tusingeyajua. Watu tungelikuja kupata idadi ya namba ya vijana wengi wanakuwa mashoga, kumbe wanaharibiwa wakitekwa huku. Wale wa Kenya wabarikiwe sana, wale wa Kenya Mkenya na yule Mganda kwa kupasua ukweli, kutuelezea jamani, haya ndiyo yaliyoko huku, ndivyo hivi watu wanaanikwa kama mishikaki, unavuliwa nguo zote. Hiyo ni Samia, hiyo ni yake, yani hiyo hachomoki kwenye hiyo, ni ya kwake, ni staili yake ya uongozi, ndivyo yeye ndivyo anavyotaka hivyo, kwa sababu yeye anasagana na lile bibi. Kwa hiyo anahisi Watanganyika wote watatundikwa kama mshikaki. Yeye unatundikwa kama mshikaki. Mambo yote ambayo tumeambiwa hatuwezi kusahau. Wanadamu huwa tuna kasumba ya kusahau mambo. Sisi hatuwezi kusahau unyama wote ambao tumefanyiwa. Samia Suluhu Hassan na genge lake anawatundika Watanganyika kama mishikaki. Anawaambia wale vijana wakina Mafwele wanaanza kufanya kazi kwa kutii amri bila shuruti. Ingizeni mikono kwanza, wanaume shikweni kende, wanaume wanashikwa kende kwanza, zinavutwa, alafu wanaingizwa mikono kwenye kinyeo, kwenye haja huko. Hiyo ndo staili. Alafu unachukuliwa video, sio bure, unachukuliwa na video. Hiyo video inakaa, alafu unaambiwa nenda mtaani sasa, fanya mfio, alafu tunaachia hii kideo. Kumbe ndio maana tukakuta Watanganyika wakishamaliza kuteka wakiachiliwa na maskini wanakuwa wapole, wanakuwa kimya, mtu anafunga mdomo, unasema kilichomkuta ni nini yule? Kumbe mtu ashafirwa, rafiki yangu. Hao wa Kenya tunawashukuru sana kwenye hilo jambo, tuwashukuru kuelewa kwamba kumbe ndugu zetu wengi wamefanyiwa ukatili wa kupindukiza, ukatili wa hali ya juu, na kwa staili ya hiyo tumefanya documentary ya hiyo kitu na vitu vipo kwenye mafaili, vitaendelea kudumu na kudumu. Huyu Idi Amini, zaidi ya Idi Amini, amefanya hayo maajabu na anayafurahia kuyafanya, and she love it, anapenda hivyo, ndo vitu vyake huyu bibi. Huyu bibi huyu ndo vitu vyake, na hivyo sisi ndio vimetutia hasira zaidi actually, na hivyo vinachochea zaidi maandamano.
Yaani hiyo imetupelekea hata tukisikia sijui mtu anaitwa Abduli sijui Sheikh nani vile, tunaanza kuwashtuka hawa jamaa kwamba hawa watakuwa ni mfumo ule ule wa ahlan ahlan wasala huko shehe, ndio vitu vyao hawa kwa babake. Na ndio maana tunapambana, lazima tuvibadilishe, kwa sababu Watanganyika hatujawahi kuwa vitu vya namna hiyo. Wanaofurahia hiyo mambo watajijua wenyewe. Sisi tunasema tutabadilisha nchi hii kwa staili aina yoyote ile. Haiwezekani, hatuwezekani kuendelea na mfumo huo. Huo mfumo umekataliwa. Sasa ndugu zangu, si mmesikia wenyewe kwamba ICC ina marinate muuaji. Ina marinate muuaji. Ni ukweli na ameongea eti amesema. Maana nikisema mimi naweza kusema bwana Ruge, hayo mambo bwana unajiongezea hapo. No, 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 no. Mmesikia wenyewe ICC peji 82 zimewakilishwa. Mmesikia wenyewe wameenda kujitetea kule, wanasema hizi ni mambo zetu za ndani bana. Yani uue watu alafu useme hizi ni mambo zetu za ndani. Hivi uwajibikaji wazee, ngoma nyeusi, mkishafanyaga jambo, kwa nini mnaogopa uwajibikaji mzee? Wewe umeua, kwa uwajibike wewe na grupu lako. Wajibika baba, si ulifanya ukiwa unafurahia? Kwenye uwajibikaji mnataka muingize watu wote wazame na nyinyi. Utazama wewe, itakulamba wewe, usizamishe watu wengine. Wewe ulifanya kwa mamlaka yako, kwa furaha yako, kwa nyakati hizo, ukijua internet imezimwa, hakuna atakaye rekodi, hatutapata kitu chochote. Watu diaspora Marekani hawataambulia hata punje ya video. Kwa hiyo tukawagonge malisasi. Haya, maskari, chukua bunduki, ukikutana na kichwa cha Mtanganyika we gonga baba, pa kichwa. Alafu kwa sababu tumezima internet, hakuna anayeweza kurekodi, simu zao zimeshazima, internet hakuna. Kumbe Mungu bwana, Mungu fundi, rafiki yangu. Hawa wabongo wa Tanganyika wanarekodi hivyo hivyo bila chaji kuba babake. Wewe karekodi hivyo hivyo bila internet. Sema usitutanie wewe, tutarekodi haya bila internet, itakwenda. Ni maajabu ya Mungu, bila internet na ngoma zikawa zinarekodiwa. Leo hii dunia inaiongea Tanzania. Tanzania ilikuwa Tanganyika ilikuwa imejificha kwenye kichaka. Unasikia maneno makubwa makubwa yanataja wa jamaa, kisiwa cha amani yanatajwa hayo. Tanganyika ni mfano wa kuigwa. Tanganyika, Tanzania ni kisiwa imetetea watu, imeleta amani kwa kumbe wao ni hatari kuliko hata hao wanaowatetea. Wamejificha humo ili wapate misaada. Mungu akasema bado nyakati hazijafika, nitaifunua hii Tanzania ili dunia ione kilichomo ndani ya Tanzania ni nini. Bana we, ikafunuliwa Tanzania, ukweli na uhalisia wa mambo jinsi juu ya Tanzania. Watu wakaona dunia nzima nao inaongea kumbe Tanzania kumbe. Actually ndugu zetu wa Kenya walianza kulia wakasema, Mungu wangu, nendeni mkaone Tanzania mauaji yaliyofanyika. Watu walishaanza kuona video. Tunakuta Tanzania wengi wameuawa, Tanzania inaua watu, Tanzania inabaka watu, Tanzania viongozi wanapora mali za watu, viongozi wa Kitanzania wengi wanaibia Watanganyika wengine yani wameiba na kuiba na kuiba, wamejirundikia mamali, yani kila uchafu uko huku. Hiki sio kisiwa cha amani kama ilivyokuwa mnaambiwa, ilikuwa ni uongo. Ndio watu wanaamka sasa, wanafunua shuka wakati kumekucha. Kumbe miaka 60 yote tulikaa, kumbe ndio hivi, kumbe Tanzania ndio hivi. Hiyo ndio Tanzania baba. Huo ndio ukweli kaka. Ufilaji, utekwaji, unyanyasaji, kaa kimya, usiongee, ongea upotee. Hiyo ndo Tanzania baba. Yaani hata Idi Amin ana afadhali. Sasa maneno kama haya nikiongea watu huwa wanachukia, lakini huo ndio ukweli. Hiyo ndo Tanzania. Mama mwenye 4R zake mjini, uko wapi we bibi wewe? Na mbwembwe zote na mishavu kaja nayo umevimba miwani yako. Mimi nitasimamia, nitasimamia, nitasimamia 4R. Niko nazo, niko nazo. Watanzania mmeokolewa, mmefunguliwa minyororo kutoka kwa Magufuli. Mimi ni mkombozi wenu. Hakuna cha ukombozi wala nini, kumbe ndo mnapata shetani zaidi, double double. Inaitwa double kick, double kick, double double.